Niokolewe, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana, wastahili.
Wastahili Bwana, wastahili Bwana,
Haleluya, wastahili Bwana, ulikufa
ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana,
Bwana, wastahili Bwana, wastahili. Haleluya, wastahili wewe Bwana wa mabwana, ulikufa
ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana.
niokolewe, e Bwana, oh Baba, twakuabudu Bwana, twakuabudu Bwana, ulibeba mizigo yangu niokolewe, twakuabudu Bwana, twakuabudu Bwana, Bwana wa mabwana,
Twakuabudu Bwana,
Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana,
twakuabudu Bwana, ulibeba msalabani tuokolewe, twakuabudu Bwana, wastahili Bwana,
ulibeba mizigo yetu Bwana, twakuabudu, oh Bwana, Bwana wastahili wewe, wastahili Bwana, wastahili wewe,
wastahili Bwana,
wastahili Bwana, ulikufa msalabani,
ulikufa msalabani tuokolewe,
eh Bwana, wastahili.
wastahili Bwana.
Tunalitukuza jina lako Yesu Kristo na kulinua. Sante kwa ajili ya muda mzuri na saa nzuri ambayo watoto wako tuko tayari kula na kunywa mezani pako, e Bwana. Sante kwa sababu ninaamini Mungu Roho Mtakatifu uko pamoja nasi, mmoja baada ya mwingine unamtembelea. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kipekee ninamshukuru Mungu sana. Kuna kitu ambacho kiukweli natakiwa tu niseme. Sikuwahi kukiona popote. Ni huu umoja. Na hilo ndo kanisa Mungu analolitazama. Najua tukianza kusema madhehebu, hayo ni madhehebu tu, ni milango tu ya kutupeleka kwa Kristo. Lakini hili ndio kanisa sasa. Mimi nasema hili ndio kanisa. Kanisa ni kusanyiko la wateule, watu wa Kristo. Haya madhehebu Yapo tu hayo, yapo kwa ajili ya kusajili kiserikali au yamewekwa kama, yani lazima kuwe na jina ambalo litatambulika kisheria. Lakini sisi wote ni Wakristo. Mimi namshukuru Mungu sana na nimeuona upendo wa Mungu kiukweli. Najua mimi ilifika mahali nikawa naogopa kwamba ninaenda kutumika mahali alafu nikute tena na watumishi wengine. Huo ndo ukweli. Na hasa huu mwaka toka umeanza, nikialikwa mahali nauliza tutakuwa watumishi wangapi? Ila cha ajabu hapa sikuuliza, sijui kwa nini. Unajua ilifika mahali wanasemaga hivi, mtu alipokuwa anatembea kwenye majani akagongwa na nyoka, hata kama kijani tu kikipepesa hivi anahisi ni nini? Ni nyoka. Kwa sababu nimechafuliwa na watumishi wenzangu, natukanwa na watumishi wenzangu, ikafika mahali nikawa naona labda hii roho ya wivu sasa kila mmoja tu imemkamata. Kwa hiyo nikawa naogopa. Lakini namshukuru Mungu, nimekutana na maaskofu, nimekutana na wachungaji, nimekutana na mitume, nimekutana, aise, jina la Bwana libarikiwe sana. Ninamshukuru Mungu na nina amani sana. Nikawa namwambia mume wangu, yeye nikiwa mahali ana cha kwanza, una amani? Nikamwambia nina amani. Baba naye nikawa naongea naye ananiuliza vipi? Nikamwambia nina amani. Nilimwambia nimekutana na maaskofu, nimekutana na wachungaji, wapo kwenye hii huduma, sote tuna nia moja. Akawa anashangaa ananiambia una amani? Nikamwambia nina amani. Akasema nashukuru Mungu kwa sababu una amani. Kiukweli ni kwamba mume wangu anawasalimia, anaitwa Pastor Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na baba yangu ambaye ni Askofu Daniel Kitua, na yeye amenipa salamu niwasalimie sana. Alichoniambia akaniambia ni kwamba niwaambie ya kwamba umoja huu usiishie hapa na mtazamo huu usiishie hapa. Siku moja tutakuwa na kongamano la hivi Dodoma, na siku moja tutakuwa tena sehemu nyingine Arusha kwa Pastor Nanili Palanjo. Siku nyingine tutakuwa mahali fulani, siku nyingine tutakuwa Tarime, na wengi tunaweza tukawavuta kwa mfano huu. Hili ndio kanisa Yesu analolitaka. Lakini nimeona cha ajabu kwa Pastor Magesa. Baba sema akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini acha nimshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu wana praise. Unajua wenzetu wanaifanya kazi ambayo hata sisi tukienda mbinguni tutaendelea nayo hiyo. Ajapo leo hapa hatujui kuimba, lakini kule wote ni kuimba, hamna mhubiri. Hamna tena wa kusimama madhabahuni. Mwenye madhabahu ni Yesu peke yake. Alafu wengine wote ni kuimba na kumwabudu Mungu. Mungu awabariki sana kwa sababu hii kazi mmeianza hapa duniani. Na nyinyi kiukweli ni kwamba mnawakilisha sifa zilizoko mbinguni. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu nilivyokuwa nawaona mnaimba mkiwa serious, mnamaanisha. Ninaona mbingu zinafunguka kupitia vinywa vyenu. Ninamtukuza Bwana Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mama mchungaji ambaye yeye anasimama kuimba. Anaimba vizuri mama mchungaji, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Yaani hiyo ndio kutambua nafasi yako kiukweli. Umetambua nafasi yako kwenye kuimba, Mungu unamtukuza, na hiyo ninaamini ndio nafasi yako. Lakini acha nimshukuru Mungu kwa ajili ya sisi sote ambao tumehudhuria toka siku ya kwanza na hata leo, lakini kuna wengine inawezekana hawakuwepo siku ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo siku ya nne upo. Ninamtukuza Bwana Yesu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niseme tu kwa ajili ya hawa watu ambao wamepewa hii huduma, kiukweli ni kwamba msijidharau. Ufalme wa shetani unaelewa mnachokifanya. Kuna kipindi fulani nilipotoa ujumbe kwamba kanisa limekosa umoja, nikazungumza nikasema kwamba Mungu hatazami dhehebu lolote. Sisi wakati tunaandaa hilo kongamano tulialika mpaka Waroma.
Mtume mmoja akanipigia simu akaniambia, Esther, kwa nini unapoteza watu? Unafikiri hayo madhehebu Mungu anayokubali? Nikamwambia hapana. Kila mtu, unajua hata Roma wapo watakatifu jamani, wapo. Na kila ambalo linaitwa ni dhehebu, wapo watakatifu madamu wanajua ukweli. Haya madhehebu ni madhehebu tu, yatabaki madhehebu tu. Na kila dhehebu lina misimamo yake na misingi yake ambayo linasimamia kuwasaidia watu wamuone Kristo. Kwa hiyo hiyo misingi haiwezi kututenga kuwa pamoja, kwa sababu sisi ni mwili wa Kristo. Kiukweli ni kwamba ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu watumishi wa Mungu. Mnaona ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana. Ni chombo maalum ambacho Bwana amekileta kwa wakati fulani. Na kwa wakati wenu kuweni waaminifu, mfanye kama Bwana anavyowaagiza, na mkono wa Mungu mtauona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano kwamba mkawa na thawabu mbinguni kuliko hata wenye makusanyiko makubwa, watumishi kama maaskofu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano wao wana mipaka fulani sawa sawa na katiba ya ile huduma anayoisimamia, si ndio? Nimemwelewa sana pastor pale alipokuwa anaeleza alivyoaga kule nyumbani, kwa sababu kuna katiba fulani inakuwekea mipaka, si ndio? Lakini nyinyi hakuna mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Mnamfikia yoyote, mnamfikia yeyote. Kwa hiyo hiki ni chombo kikubwa sana, kikubwa sana. Fanyeni kwa uaminifu, mheshimuni Bwana anapowapa maagizo, fanyeni. Ninaamini na sisi tuko nyuma yenu. Tutakuwa tunawaombea huko kwenye madhehebu yetu tuliko. Tusiache kuwaombea hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamtukuza Bwana Yesu sana kwa ajili ya mambo haya mema. Lakini kabla hatujaenda kwenye somo siku ya leo, Bwana akaniambia kwamba usiondoke kabla hujasema huu ushuhuda. Sijajua ni kwa nini. Ni ushuhuda unaosema ijue siri ya mbinguni. Lakini nitazungumzia kipengele kimoja. Kuna kipengele cha kwanza nitakiacha kwa ajili ya muda, na ninaamini kipengele hicho ndicho Bwana anacholenga sana. Ni kile kipengele Bwana tulipotoka mji mtakatifu Paradiso, akaniambia na kupeleka ukaone kuzimu, na ukawaone kule kuzimu kuna watu wa aina gani. Nitaanzia pale aliponipeleka kule kuzimu, na baada ya kutoka kuzimu akanileta duniani. Kuna mambo gani yanayosababisha watu wa Mungu washindwe kusimama, na wafanye nini, tufanye nini ili tuweze kumshinda shetani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaenda kwenye somo nitazungumza hicho. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka siku hiyo ilikuwa ni mwaka 2013. Ilikuwa ni mwaka 2012. Nakumbuka tulikuwa katika maombi, tulikuwaga na maombi ya kila siku alfajiri kuanzia saa 10 mpaka saa 1. Kati ya huo muda sasa, kwa sababu nianzie hapo afu nitakata kipengele fulani nitakwenda kwingine. Nakumbuka kwamba tulikuwa kwenye wakati wa toba. Niliona kwamba uwepo wa Mungu ulijaa sana kwenye kile chumba. Na watu kila mmoja niliona alikuwa akiomboleza sana wakati wa toba. Kila mtu alikuwa anaomboleza sana kwa sababu roho wa toba alishuka kwa kiwango cha juu sana. Na mara tu niliona katika ile kuomboleza, nakumbuka nilikuwa nimelala kifudifudi, lakini mara niliona mle ndani kuna malaika wamejaa. Malaika walikuwa ni wengi sana kuliko watu tuliokuwemo mle ndani. Nikawa nashangaa sana. Tena walikuwa wanamwabudu Mungu, wanamsifu Mungu, wakati sisi tunaendelea na toba. Na ndipo nilipokuja kugundua kwamba mbingu zilikuwa zimefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara tu niliona wametoka katikati ya lile kundi malaika wawili. Walikuwa Na mkononi mwao walikuwa wameshika kama blanketi jeupe. Na mara wakaliweka wakanitenga na watu wengine, na kisha wakanifunika. Waliponifunika mimi sikujua chochote kilichoendelea. Ninachokumbuka kwamba nilijikuta kama nimetoka kwenye mwili wangu. Nilijikuta kwamba kama nimetoka kwenye mwili wangu na kisha nimesimama. Nilipokuwa nimesimama ndipo nilimuona Bwana anapiga hatua, anasogea karibu yangu. Nakumbuka siku hiyo nilimuona alikuwa amevaa mavazi ya zambarau na alikuwa na taji kubwa sana kichwani kwake. Na mimi nakumbuka niliona kichwa changu, nilihisi kichwa changu ni kama kilikuwa ni kizito. Na baadaye nilikuja kugundua nimebadilishwa. Sikuwa nafanana na hali nilionayo kikawaida. Niligundua kwamba sikuwa na mwili wangu wa kawaida. Na mara tu Kristo alinisogelea, alinigusa kwenye utosi wangu wa kichwa. Aliponigusa na mara niligundua kwamba mwili wangu nilivyokuwa nimelala vile vile niliona nimelala vile vile. Na ndipo nilitazama nikauona ule mwili wangu ulikuwa ni mchafu sana, mchafu. Yaani hata kuelezea inakuwa ni ngumu. Kwa sababu niliona kama vile gome la mti lililokauka, ndivyo nilivyoona huu mwili. Na ndipo niligundua kwamba mimi nina mwili msafi. Wana wafuatiliaji wa shuhuda, mara nyingi nilikuwa nasema shuhuda nyingi, mara nyingi Kristo alipokuwa akinitokea nilikuwa najiona nina vazi jeupe lakini lina madoa madoa, halikuwa jeupe. Na mara nyingi ni zaidi ya mara 7 nilikuwa nikijiona nina vazi sio jeupe. Na mara zote nilipokuwa nikimuuliza anasema wewe bado ni mchafu, endelea toba. Nakumbuka hiyo siku nilikuja kugundua nilikuwa na vazi jeupe linang'aa. Na ndipo Bwana alinyosha mkono wake wa kuume akanishika. Mara zote Kristo ninapokuwa natembea naye kwenda safari yoyote, yeye huwa ni hatua mbele moja na mimi nyuma. Siku zote sijawahi kutembea naye hivi, yani amenishika hivi nitembee naye hivi, hapana. Mara zote anapokuwa anatembea mimi niko nyuma na hatua yake moja iko mbele. Nakumbuka hiyo siku, sasa hapa nitakatisha. Tuliondoka, akasema anataka nipeleke kunionyesha watakatifu waliko ambako ni paradiso. Nakumbuka mara nyingi sana siku moja alinifundisha akaniambia, siku moja alinichukua akanipeleka kwenye mji mtakatifu ambao tutaulaki, na kule hakuna mtu hata mmoja mwanadamu ambaye alishawahi kuishi duniani. Hata kina Musa ambao walibadilishwa hawajaenda mbinguni, kwa sababu ni mji ambao unaandaliwa. Tutauingia sisi sote baada ya unyakuo. Ni mji mtakatifu. Hata sasa bado uko kwenye maandalizi. Lakini siku hiyo alinipeleka paradiso, ambako ndiko nilikutana na makundi ya watu wengi sana. Alinifundisha vitu vingi, niliwaona mitume 12 tofauti, Yuda tu sikumuona. Niliwaona kina Musa pamoja na Elia na Enoch, na alinifundisha vitu vingi. Niache hapo. Nakumbuka baada ya kutoka kule paradiso nilijikuta kwamba tunashuka, niliona kwamba tunashuka. Lakini ukiwa kwenye ile hali ya kule maeneo patakatifu, nizungumza niseme kwamba haifananishwi kabisa na hapa duniani. Ukishakaribia tu ule mji, moja kwa moja kuna kitu unabadilika, unapokea hali ya hewa ambayo inasababisha mtu uwe na amani bila kuambiwa kuwa na amani, uwe na furaha bila kuambiwa tafuta furaha. Yaani, na ndipo nilipogundua kumbe huku duniani tunayo ziki. Ukweli ni kwamba tunayo ziki. Mara zote Kristo alipokuwa akinichukua nikienda kule nilikuwa nakataa kurudi sana, nilikuwa nakataa kwa sababu huku duniani kuna shida. Unajua hali ya hewa hii tunayoivuta ni kama inakuadhibu mwanadamu ukifananisha na ile hali ya hewa iliyoko kule. Nakumbuka siku hiyo tukaendelea kushuka, na mara nilikuja kugundua kwamba tunakoelekea sio eneo zuri, kwa sababu mara nilihisi ndani yangu ile furaha niliyokuwa nayo ilipotea ghafla, na nilianza kusikia uchungu na huzuni sana. Lakini mara tu niligundua kwamba hata Kristo alikuwa ni mwenye uchungu, yani ni anaonyesha huzuni, anaumia ndani ya moyo wake. Nakumbuka nilianza kuhisi joto kali, nahisi kama roho yangu inataka kutoka.
Nakumbuka Kristo aligeuka, alipogeuka niliona kwamba nimefunikwa. Na ndipo niligundua kwamba nilikuwa natembea na Kristo, lakini kulikuwa na utukufu ambao umenificha, ni kama niko ndani ya chupa nikiwa nimefunikwa pamoja naye. Lakini ule utukufu ulikuwa unatoka ndani yake Kristo. Tuliendelea kwenda. Akazungumza maneno haya akasema, Esther, na kufunika kwa utukufu wangu ili huu moto usikuzuru, kwa sababu wewe bado ni mwanadamu. Tuliendelea kwenda, na mara tu mbele yangu niliona moshi mkubwa sana, moshi mkubwa ambako naweza nikafananisha ni kama maeneo fulani ambapo wanateketeza takataka nyingi ambazo siwezi, yani hazina maelezo. Moshi wake ulikuwa ni mzito mweusi sana. Na mara tulivyokuwa tukiendelea kusogea, niliona kama eneo fulani ambalo ni hori, lakini ndani yake kuna moto. Na ndipo Bwana alinyosha mkono. Mimi sikupata nafasi ya kusogea. Kiukweli kulikuwa na hatua nyingi mbele yangu kwenye hilo jengo. Na ndipo Bwana aliponyosha mkono, niliona lile lango lilifunguka. Niliona mle ndani, nilipewa macho ya kuona mpaka ndani. Na ndipo nilishuhudia na nilisikia kelele za watu wa kila aina, lugha za kila aina, na zingine siwezi sikuwa nasikia lugha zao walizokuwa wanalia. Lakini zilikuwa ni sauti za maombolezo, sijawahi sikia. Na ile ilikuwa inaumiza moyo kuliko kawaida. Kiukweli ni kwamba inatisha sana. Na Kristo nilimuona alikuwa yanadondoka machozi, tena machozi yalikuwa ni ya damu kabisa. Na ndipo nilianza kusikia uchungu, hata sijajua ni kitu gani nitakiona. Nakumbuka Bwana alinyoosha mkono ndani ya ule moto, nilimuona mtu anatoka katikati ya ule moto. Alisogea karibu, akatoka kando kabisa, akafika kwenye lile lango. Na mara tu Bwana akaniambia, tazama vizuri. Nilikuwa natamani nisitazame, nisione kile kinachoendelea, lakini kulikuwa na nguvu iliyokuwa inanilazimisha nitazame na nione. Nilikuja kugundua, wapendwa wangu, ni kitu cha ajabu sana. Niliona sura ya ndugu yangu ambaye alikuwa ni binamu yangu, mtoto wa shangazi yangu. Alikufa nikiwa na umri wa miaka kama kwenye 6 au 5. Ile sura niliiona ile ile, nakumbuka. Niliona sura yake ile ile. Na nilikumbuka yule dada alikuwa na upendo sana sana. Alikuwa na upendo sana yule dada. Binamu yangu nakumbuka alikuwa ananipenda sana. Alikuwa akija kwenye familia yetu alikuwa anapenda kunibeba. Kwa sababu wale watu mama yao alifariki wakiwa wadogo na walilelewa na baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi wakati nakuwa mkubwa alikuwa tayari ni mama alishaolewa. Nakumbuka nilimuona kwa sura yake na nilisikia sauti alivyokuwa akilia. Mimi ni Msukuma, nilisikia nalia Kisukuma. Alikuwa anaomboleza, lakini nakumbuka maneno aliyokuwa akisema, laiti ningejua. Alilia kwa uchungu sana. Mimi sikumbuki kama aliniona, sijui kwa kweli sikujua kama aliniona au hakuniona. Baada ya pale, yule dada nilitazama vizuri, niligundua, niliona funza sijawahi kuwaona huku duniani. Na ni warefu siwezi kuwaelezea. Weusi waliokuwa wanaingia na kutoka, ni funza wengi. Lakini nilimuona yule mtu, nywele zake ni hizi hizi za Kiafrika, niliziona hazikuwa zinateketea. Nilimshuhudia alikuwa analia, na machozi aliyokuwa analia yalikuwa ni machozi ya damu. Lakini nakumbuka maneno aliyokuwa anasema, laiti ningejua. Niliumia sana kiukweli. Nilipiga kelele. Nilitamani nipige kelele ndugu zangu wote wajue ukweli. Lakini Kristo nakumbuka wakati ule alikuwa akizungumza maneno yenye upendo sana. Na hayo maneno aliyokuwa akizungumza, mimi nilihisi kama dunia nzima inasikia yale maneno yalivyokuwa na nguvu kwenye moyo wangu. Na mara tu niliona kulitokea nguvu maalum ilimmeza mpendwa wangu. Kiukweli nilipiga kelele nikalia kwa uchungu sana. Nilitamani kwamba ningeweza kumwokoa, lakini haikuwezekana. Haiwezekani. Sikuwa na uwezo tena wa kumwokoa.
Na mara Bwana akaniambia utaona kitu kingine. Na ndipo nilishuhudia mtu mmoja alitokea kwenye lile ziwa la moto. Alisogea. Kiukweli inasikitisha sana. Inasikitisha. Na yule mtu nilimuona kwa sura yake. Mimi sikuwahi kumuona kwa sura yake wakati akiwa hai. Lakini kwa kifupi ni kwamba hapa Tanzania alikuwa ni mtu mkubwa sana. Alikuwa ni mtu mkubwa sana. Na kuna kipindi nilienda kwenye kanisa fulani, walikuwa wanajaribu kutafuta kumfanya kuwa miongoni mwa watakatifu. Na kiukweli mimi nilishawahi kusoma historia yake. Hata kuna baadhi kwenye bara la Afrika, kuna nchi fulani amehusika sana kuziokoa nchi za Afrika kutoka kwenye utumwa wa wakoloni. Huyo mtu nilimuona. Na ndipo Bwana akaniagiza akaniambia, nenda kaseme na nchi yako ya Tanzania, lakini nenda kaseme na watu wangu. Nilimuuliza maswali mengi. Mara Kristo alinichukua akanikumbatia. Aliponikumbatia alianza kusema maneno na mimi kwa upendo sana sana. Akaanza kuzungumza namna dunia anavyoipenda. Akaniambia, Esther, dunia ninaipenda mno. Ninaipenda kuliko unavyofikiri. Na ndipo Bwana nilikuja kugundua hata makovu yake yalikuwa yakitoa damu kabisa. Yalikuwa yanatoa damu. Na ndipo nikagundua kwamba kumbe Mungu anatupenda kuliko tunavyofikiri sisi. Yesu Kristo akazungumza na mimi kwa upole mno. Na hiyo sauti nilikuwa naisikia kama inapenya kwenye viumbe vyote ninavyoviona. Nchi ilikuwa inasikia na viumbe vyote vilikuwa vinasikia. Akaniambia, nilimuuliza maswali. Mbona huyu mtu alikuwa na hekima ya ajabu sana huko duniani? Mbona alitenda mema? Inakuwaje yuko huku? Na ndipo Bwana akaniambia, je, hukusoma ya kwamba hekima ya mwanadamu, alikuwa na hekima ya mwanadamu, hakuwa na hekima ya kwangu. Ni kweli alikusudiwa kufanya hivyo, lakini hakutambua nafasi ya kwamba mimi ni nani. Hakuniamini mimi. Nilisikitika sana. Ndipo Bwana alianza kunipa maelekezo. Kisoma katika kitabu cha Marko. Some katika kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ya 16. Luka 16. Huwa ninapozungumza huu ujumbe huwa unaumiza sana moyo wangu. Na mara nyingi sana ninapozungumza huu ujumbe, Mungu huwa anafunua mioyo ya watu. Huwa naona mioyo ya watu, namna ambavyo tunaigiza, namna ambavyo hatutambui kabisa thamani tuliyothaminiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli inauma sana. Huwa nashindwa kujizuia machozi kunitoka. Huwa nashindwa kusema. Huwa nasikia uchungu kiasi chake siwezi kuelezea. Laiti tungejua tusingecheza na hii dunia, wala tusingethamini tamaa zetu zinazotupeleka leo jehanamu. Hakika tungethamini tu pale Yesu Kristo alipowekwa pale msalabani. Huwa nahisi Yesu Kristo alisikia maumivu makali kiasi gani. Lakini wakati mwingine hatuoni kabisa hilo. Wakati mwingine tunaweza tukalizika na vyeo. Wakati mwingine tunaweza tukalizika na sifa. Wakati mwingine tunaweza tukalizika na pesa. Lakini swali baada ya hapa ni nini? Uchungu utakaoupata, hautamtazama mchungaji wako, Hautatazama mama yako wala baba yako. Huko ndo kwenye upekee. Kanisa tunatakiwa kuamka. Kuzimu inatisha. Kuzimu ambako hata sasa hivi mtu akifa akiwa na dhambi anaenda kuzimu. Asikudanganye mtu eti ukifa unalala. Unalala mwili wako. Ngoja nikuambie kitu. Siku moja Yesu alinionyesha namna mtu anavyokufa. Nakwambia ukweli. Mimi nilivyosimama hapa, unamuona huyu Esther wa nje, lakini kuna Esther wa ndani. Huyo ndo atakutana na adhabu, huyo ndo atakutana na raha ya milele. Na huyo ndo huwa tunamnajisi kupitia hii miili ya duniani. Inatisha sana. Ninapofika hapa huwa heshima sioni tena. Sioni faida ya kuwa na heshima. Sioni faida ya kuwa. Kanisa tunatakiwa kuamka. Tuache vyote, tutazame kitu kimoja. Baada ya hapa tutaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine nikilia naona huyu mama wa ajabu. Ni kitu kipo, siwezi kukizuia. Na mtu mwingine akaniambia, kwa nini huwa unalia? Siwezi. Ule uchungu nikikumbuka ile picha siwezi. Siwezi. Inatisha. Ni huzuni. Kuzimu inatisha, watumishi wa Mungu. Huduma tulizopewa zitaishi hapa. Pesa tulizonazo ziniza hapa. Vizuri vyote tutaviacha tu. Lakini kwa nini? Naomba mtumishi wa Mungu usome. Naomba usome.
Luka sura ya 16 mstari wa kwanza.
Soma mtu wa Mungu.
Luka sura ya 16 mstari wa kwanza.
Mstari wa 23 mpaka 24.
Mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Yes. Akaniambia watu wengi sana wamejisahau. Wengi wanaamini hakuna kuzimu. Wengi wanaamini baada ya kufa safari yao imeisha. Na ndio maana wanaweza wakaishi tu wanavyoona. Lakini kiukweli kuzimu ipo. Mimi nilitamani nisirudi duniani, sababu niligundua kuna uwezekano hata mimi nisione mbingu. Nilihisi hivyo. Na hasa nilipowaona watu waliokuwa wakitenda mema lakini wako kule, niliumia sana. Nakumbuka Bwana alizidi kuniambia, akaniambia, Esther, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Nisoma katika kitabu cha Yohana 14:6. Yohana 14:6.
Yohana 14 mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Akaniambia ni Yesu pekee, yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kumuona Mungu, huwezi kwenda mbinguni kama hujamwamini Yesu Kristo na kushika sheria zake. Nilimuuliza maswali mengi sana. Nilimwambia, Baba, tutapataje kupona? Na ndipo akaniambia, some katika kitabu cha Yohana sura ya 13 na mstari wa 34 35.
Yohana sura ya 13 mstari wa 34 na wa 35. Neno la Mungu linasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Akaniambia sababu kubwa ya watu wengi kwenda jehanamu hata kama wamo ndani ya kanisa. Jambo la kwanza nazungumza mara kwa mara ni ile hali ya umoja. Akaniambia upendo hakuna sasa hivi, ndugu na ndugu hakuna, na maanisha watu wanaomwamini Yesu Kristo. Na ndio maana mimi huwa naumia sana. Na ndio maana mimi huwa naogopa kabisa kumsema mtu, hata kama kuanza kumshambulia kwa maneno makali, huwa naogopa, kwa sababu nguvu ya upendo ina nguvu ya kumrejesha mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hii ni amri ambayo watu wengi hawana, na hii inaweza ikawa sababu ya mtu kwenda jehanamu, kwa sababu huna upendo wa kumpenda mwingine, na hasa ambaye anaitwa Mkristo, wewe humpendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini nikamuuliza swali, nikamwambia, nilimuuliza maswali mengi sana kuhusu yule ndugu, nikamwambia mbona Bwana alikuwa na hekima? Na ndipo aliponiambia katika kitabu cha Mithali, akaniambia, je, ukusoma? Alikuwa akinitajia. Na ndio maana baada ya kutoka kule nilikaa nikaanza kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 9 na mstari wa 10.
Mithali sura ya 9 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu.
Sasa kama mtu hamchi Bwana alafu ana hekima, huyo sio wa kwake, hata kama atatenda mambo ya namna gani huku duniani.
Haina maana kwamba kuwa na hekima, haina maana ya kwamba kuwa mtu unatenda mambo fulani mazuri halafu humchi Bwana, yaani kumcha Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini akaniambia, je, hujui ya kwamba hekima ya mwanadamu ni upuuzi mbele za Mungu? Kisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3:19. Wakorinto wa kwanza sura ya 3:19.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasae wenye hekima katika hila yao.
Yes. Kwa sababu hekima ya dunia haiwezi kutenda haki hata kidogo. Lakini akaniambia, kisoma katika kitabu cha Waefeso, ni hekima gani inayotakiwa mtu wa Mungu awe nayo? Waefeso sura ya kwanza 17.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17, neno la Mungu linasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Yes. Sio wote ambao wamepata ufunuo wa kumjua Kristo, sio wote. Kuna uwezekano ukawa uko ndani ya kanisa, kuna uwezekano una kitu fulani unakifanya ndani ya kanisa, lakini kama Mungu hajakupa hekima yake na kukupa mafunuo ya kumjua Kristo ni nani hasa kwetu, Kristo ni nani hasa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo baada ya hapo kufumba na kufumbua, mimi sijui aliniondoaje pale, lakini nilikuja kugundua kwamba tuko angani, tuko hewani. Na ndipo Bwana aliniambia tazama chini. Nilipotazama niligundua kwamba tuko duniani. Maana niliona majumba haya ya kawaida, niliona watu wakiwa wanaendelea na shughuli zao, mtu ana huku na huku, wengine wakiwa wanatembea, wengine wanafanya hivi, wengine na kadhalika, na wengine walikuwa kwenye maombi, na wengine wakiwa wanamwabudu Mungu, na vitu vyote vinavyoendelea huku duniani. Na ndipo nilikuja kugundua hii dunia imekwisha. Kwa sababu nilichokiona sicho ninachokiona kwa macho ya damu na nyama, wapendwa wangu. Hii dunia ukiitazama ni kitu kilichochakaa, kimechoka. Yaani sijui hata kueleza, sijui nielezeje. Kiukweli ni kwamba hatuna muda wa kupoteza huku duniani. Niliona dunia hii imechoka. Hivi tunavyoifurahia sivyo ilivyo kabisa hii dunia. Na ndipo niliona kitu cha ajabu kingine. Hii dunia imefunikwa na giza. Tunaona kuna jua, sijui kuna nuru. Hakuna nuru, niliona hivyo. Ni giza. Lakini cha ajabu, nilishangaa. Niliona ndani ya hii dunia kuna viumbe wengi kuliko idadi ya watu. Kitu hicho kilinishangaza. Wakati nashangaa, nikamuuliza Bwana, hao ni kina nani? Mbona sielewi? Sijawahi kuwaona nikiwa huku duniani kwa hali ya kawaida. Ni kina nani hao? Ni wengi. Na ndipo Bwana akaniambia, hebu tazama vizuri utagundua ni kina nani. Na ndipo nilishangaa, watu wa Mungu. Niliona mtu anatembea hivi, lakini ana kundi kubwa la wale viumbe wanamfuatilia. Wengine wanatembea, mtu unatembea hivi, kumbe wamekuzunguka hata sita, alafu wewe hujui kabisa, unaendelea. Nilishangaa sana. Nikaanza kuhuzunika. Maana yake nini? Bwana akaniambia, hebu tazama vizuri. Na ndipo nilipokuja kugundua, niliwaona hawa watu, mtu wa kawaida, mtu hivi kama mimi. Nilikuja kushangaa. Nilipotazama vizuri nilikuja kugundua mtu ambaye anamwamini Kristo, niligundua kwenye utosi ana mwanga, na huo mwanga unachomoka kutoka ndani. Lakini cha ajabu niliona huo mwanga, kuna mtu mwingine mwanga ndo unaenda unazimika, yani kama vile taa inayoenda kuzimika. Niliona hivyo. Na kuna wengine nikawa naona mwanga ulishazimika kabisa. Sasa wale viumbe wamemzunguka wengi, alafu ile mwanga unapozimika na giza linakufunika, alafu unatembea yani ndo hivyo, unatembea kwa kupapasa, huwezi kujua mwelekeo wako. Nikaona hivyo. Lakini nikaja nikaona mtu mmoja Alikuwa na huo mwanga umetokeza kwenye utosi wake, ni mkubwa, ukapanda juu, ukageuka ukawa kama kimvuli. Na ulipokuwa kama kimvuli, wakati anatembea umemzunguka, yani sehemu kubwa hivi. Na ndipo nikaona wale viumbe hawawezi kumkaribia mita nyingi sana. Lakini mtu mwanga unapochomoka, wale viumbe wanakaa mbali na wewe na giza linahama. Lakini namna inavyoenda unazimika ule, viumbe wale wanakuzunguka wengi. Wengine niliona wana viumbe karibia 6 na wengine. Na ndipo nikamuuliza Bwana, hao ni kina nani? Akaniambia hizi ndizo roho zitendazo kazi duniani, yani roho za uasi. Alianza kunitajia majina, akaniambia Esther, ukimwona mtu ni mzinzi usishangae, na hasa ambaye yuko kanisani halafu ni mzinzi, siyo yeye. Kwa hiyo nilichokiona, wale viumbe wanatembea wanakunongoneza, hata kama wako mbali, lakini wanasema kwa sauti. Na ndio maana nikupe tahadhari, ukisikia mawazo yoyote ndani yako jichunguze sana. Dhambi huwa inaanzia kwenye mawazo. Dhambi huwa inaanzia kwenye mawazo. Kwa hiyo nikaona wale viumbe wanasemesha yule mtu wa ndani, ndio wanayemsemesha. Sasa inategemea, wanaanzia kukupa mawazo. Kwa mfano, wanaweza kukupa mawazo, huyu mtu ni mzuri. Sasa kama ni mzuri anafaa kwa nini? Huyu msichana ni mzuri anafaa kwa nini? Inaanzia hivyo. Ujue wale viumbe wako karibu na wewe, hata kama uko kanisani. Wanaanza hivyo, siku wakisha kukaribia wakiwa pamoja na wewe, inakuwa ni ngumu sana kujitoa. Na ndio maana kuna watu leo wanaanguka, wakishaanguka wanapotea mazima, hawawezi tena kurudi kwenye wokovu. Tayari huyo mtu ameshakamatwa. Kwa hiyo anaishi kwa kuongozwa na zile roho. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza tena swali, nilimuuliza swali, na ndipo akaanza kunielezea. Mfano yule mtu akaniambia ya kwamba, je, Esther, hujui kwamba mimi nilisema nikiondoka mimi ninawaachia huyo Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu ni mimi, ninakuja kukaa ndani ya mtu, ninakuja kwake. Biblia inasema mtu akinipenda atazishika sheria zangu, na mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo akaniambia, huyu mtu unayemuona mwanga mkali kama hivi, niko ndani yake. Kwa hiyo ni mimi nimetokeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia, je, hujui kwamba imeandikwa mimi ni nuru ya ulimwengu, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 1 mstari wa 7.
Yohana sura ya 1 mstari wa 7.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Yes. Ukisoma tena sura ya 3 mstari wa 19.
Sura ya 3 Yohana mstari wa 19 anasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Na ndipo akaniambia Bwana, ukishampokea Kristo utapenda nuru. Lakini uongo mwingi na kujificha kwingi, kwa sababu watu tunapenda giza kuliko nuru. Nuru inakufanya uonekane wewe ni wa upande gani. Lakini kama uko upande wa giza, wakati mwingine unajitahidi kujificha. Matendo ya mtu mwenye haki yanaonekana tu, wala hayawezi kufichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Yohana 8 mstari wa 12.
Yohana 8 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Na ndipo Bwana akaniambia ya kwamba mtu kama huyu ndani yake kuna nuru ya uzima. Mtu kama huyu anauwakilisha ufalme wa Mungu. Na ni mtu wa namna gani? Akaniambia ni mtu azishikae sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akanipa tena kitabu cha Waefeso.
Efeso 5:8.
Efeso sura ya 5 mstari wa 8.
Efeso sura ya 5 mstari wa 8.
Efeso 5 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka tuenende kama watoto wa nuru. Na ndio maana baada ya pale Bwana ndipo alipoanza kunifundisha vitu vingi sana, mpaka vidogo vidogo ambavyo hata sisi watu wa Mungu tunavifanya na bado tunajihesabia kama ni watoto wa Mungu. Aliniambia kuna utofauti wa mtoto wa Mungu na utofauti wa mtoto wa shetani. Na ndipo aliponiambia kwamba mtoto wa Mungu ukisimama popote utakapokuwa uwe tofauti na watu wengine, msifuatishe namna ya dunia hii. Alinifundisha vitu vingi sana vidogo vidogo ambavyo wakati mwingine tunavifanya. Nakumbuka mimi Bwana alipoanza kunichukua na kunifundisha mambo mengi, nilikuwa ni binti kabisa. Nilipoanza kufunika kichwa changu, nilikuwa na nywele ndefu sana. Mimi nina asili ya nywele. Nilikuwa na nywele nikizichana zinaangukia hapa. Nilikuwa najikilimu kabla sijaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akaniambia niache vitu vyote hivyo, kwa sababu sitakiwi nifanane na wana wa ulimwengu. Kuna wana wa ulimwengu na wana wa nuru. Aliniambia vitu vingi. Nilipoacha walianza kucheka wasichana wenzangu, marafiki zangu. Wakasema, wewe Esther umechanganyikiwa. Hivi wewe utaolewa na nani sasa? Lakini nakumbuka kila walipokuwa wakisema nilikuwa nasikia ndani yangu mume wangu yupo tena mzuri. Nakumbuka kabisa hivyo. Walipokuwa wakizungumza nakumbuka nilikuwa na marafiki zangu wazuri wa sura, wanajipenda wanavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ningetembea nao mimi nisingetongozwa, wao wangetongozwa. Walikuwa wanasema nani atakuoa sasa? Mimi nakumbuka maneno haya aliniambia mpaka mtu ndugu yangu wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kihistoria yangu mimi nilipofikisha miaka 5 nilipatwa na shida ya polio. Miaka ile kulikuwa na ugonjwa unaitwa polio. Nilipatwa na huo ugonjwa, nililegea kiuno na huu mkono ulikuwa hauwezi. Na ndio maana hata sasa hivi unaniona mguu mmoja kama sasa. Kuna ndugu yangu mmoja akasema, sasa wewe nani atakuoa? Alafu mimi kwetu peke yangu ndo mweusi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilijikirimu ili niwe mweupe. Sio, unanielewa? Nakumbuka siku moja marafiki zangu walikuwa wanaongea hayo maneno. Nikasema hivi, mimi katikati ya wanaume ya wasichana 100 na mwanaume huyu, huyo ndo mume wangu. Walicheka kwa dharau. Lakini baada ya muda mfupi nilipotulia na Mungu, nilipata mume, nikaolewa na nina amani naye, na yeye ana amani na mimi. Tuna watoto wawili kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, vitu vyote duniani vinaweza kupita. Mimi kwa wakati mwingine huwa nawashangaa wanawake, unajikirimu ile iweje? Unaongeza makorokoro ili iweje? Wakati mwingine mtu unafanya vile na bado una mume, na mume wako wakati mwingine anakupenda kama ulivyo. Ndipo Bwana aliponifundisha hata siri ya wanawake wengi, kwa nini tuna mapepo mengi. Ukiingia kanisani kuombea mapepo, watakaotokea wenye mapepo wengi ni wanawake, kwa sababu tuna makorokoro mengi. Na ndipo nakumbuka siku moja Bwana alimsimamisha mwanamke mbele yangu. Bwana akaniambia mwanamke yuko kwenye target, kwa sababu mwanamke akigundua siri watu wengi wanaweza kwenda mbinguni. Siku moja nilisema hivi, wasichana wote wakijitambua, wanaume wote wataoa. Unajua sasa hivi wanaume wengi hawaowi kwa sababu akitaka mweupe leo atampata, akitaka mweusi atampata, akitaka mfupi atampata, tena humu humu kanisani. Lakini nakuhakikishia wanawake tukijitambua dunia hii inabadilika. Lakini wakati mwingine kwa sababu hatujitambui, watu wa Mungu, ni kwa sababu hatujitambui.
Hakuna chombo anachokiheshimu Mungu kama mwanamke. Ngoja nizungumze kidogo hapa, nasikia. Na ndio maana kuna mhubiri mmoja alisimama akasema Mungu amemchukua. Akasema kwamba wafuatiliaji wa Promover TV mnaweza mkanisaidia. Alisema kwamba alipoenda mbinguni alikuta wanawake wote wachungaji wako kuzimu. Wangapi mnakumbuka huo ushuhuda? Unaukumbuka we baba? Alisema na hii imesababisha mpaka watumishi wa kike tunapata vita. Lakini mimi siku moja nikaumia sana. Nikamwambia Bwana Yesu, hata mimi uliyenituma, mimi si mwanamke, hukujua kama mimi ni mwanamke? Bwana akaniambia hapana Esther, sio hivyo. Ni kwa sababu mwanamke ameshindwa kujitambua. Ufunuo huu nimeuleta ili wanawake watambue, hata unaposimama madhabahuni, tambua wewe utabaki kuwa mwanamke, huwezi kuwa mwanaume. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukawa umesimama hapa unahubiri, lakini wanaume wengi umewatia tamaa. Kwa sababu mwanamke niliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Na ndipo Bwana aliponifundisha namna ya tofauti ya mwanamke mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu na kahaba. Kwanza ni hatari sana kupanda madhabahuni na marembo. Kumbuka mwanamke unajipamba kwa ajili ya mmeo. Unapojipamba huko madhabahuni, umejipamba kwa ajili ya wanaume wote. Sasa tusipokubali kupona wanawake, tukaleta injili isiyogoshiwa, tukamnyima shetani nafasi. Shetani tunatakiwa tumnyime nafasi kabisa, na afike mahali atambue yeye alimsemesha Hawa, Hawa akaelewa. Huo mkondo tunatakiwa sisi tuukate. Sauti yake ikiita asiitike mwanamke. Nakwambia dunia tunaweza tukaibadilisha wanawake. Tuna vitu vikubwa sana. Soma Biblia yako utaelewa. Mwanamke aliyeandikwa kwenye Biblia ni yule tu aliyetenda mambo makubwa. Pamoja na kwamba wanawake ni wengi, wanawake tunazaliwa wengi, na hivyo hivyo tunatakiwa tujitambue, tuibadilishe dunia. Lakini tusipojitambua tutabaki wanawake kutukanwa, tutabaki kuwa wanawake maajenti wa shetani bila kujua. Na wakati mwingine tuliitwa na Mungu tukaitika, lakini baada ya kuitika kiburi kikajaa, wanawake ukajaa ndani yangu. Ninasimama madhabahuni kama mwanamke, ninasimama nafanya hivi kama mwanamke. Haitakiwi kuwa hivyo. Tunatakiwa tuwe na mabadiliko makubwa sana kanisa, sana. Na mabadiliko yakianzia kwa wanaume, kwetu wanawake, hata waume zetu kuna mabadiliko watayapata. Vijana wetu kuna mabadiliko watayapata. Mabinti zetu hawatajirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi yameharibika kwa sababu mwanamke hajitambui. Alivyokamatwa tu Hawa ndio imekuwa hivyo hivyo. Tena yule ndugu anatoa kwa mistari kabisa, kama ilivyoandikwa na nini Petro anazungumza, anasema mwanamke simpi ruhusa kabisa, sijui ni Paulo kwenye Timotheo, simpi ruhusa kabisa ya kusimama kuzungumza au kufundisha, kwa sababu yeye mwanamke ndo aliyedanganywa na shetani. Lakini ni kwa sababu wanawake wa kule hawakujitambua, na ndio maana yakaandikwa hayo. Hata unaposoma kwenye Wakorinto, kwa sababu hawakujitambua ndio maana yakaandikwa hayo. Mimi toka siku ile nikasema hivi, mimi nitasimama. Waseme dunia nzima mwanamke hatakiwi, nitasimama kwa nafasi yangu. Na kila mwanamke akinisikia awe jasiri na asimama amtumikie Mungu. Bwana akaniambia mimi ni Mungu nisiyejipinga. Soma Biblia yako. Akanipa kile kitabu cha Waamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waamuzi. Mungu kwenye sheria zake alikataa mwanamke kuongoza, si ndio watu wa Mungu? Lakini wakati wa Waamuzi, kwa nini Mungu alimsimamisha Debora? Debora alisimama na akaongoza taifa lile, akawa mwanamke muamuzi wa kwanza. Sio kwamba alijipendekeza, alipewa na Mungu. Sasa wewe umepewa na Mungu, halafu bado unajitazama kama mwanamke. I say, nakemea wanawake wote ambao hawajitambui. Nakemea wanawake wote ambao hamjitambui. Kwa kweli kabisa. Fike mahali mwanamke ujitambue na ujitunze thamani, tambua thamani yako. Uzuri wako ni kwa ajili ya mume wako, sio kwa ajili ya kila mwanaume. Lakini sasa unapokuwa umependeza, umepaka wanja, umepaka, Siku moja Bwana akaniuliza akaniambia hivi, kwenye Biblia kuna mwanamke gani aliyepaka wanja? Ah, sawa. Soma Biblia yako utakutana na Yezebeli peke yake. Sasa nikasikia mwingine anahubiri kabisa, anazungumza mwanamke bila urembo hawezi kupendeza. Wewe hata kama una sura kama ya baba yako, bado yupo yule atakayeona wewe ni mzuri. Kweli. Kuna alisema kabisa, tena anasema kuna wengine tusipopaka makeup hatufai. Niliona ni ujinga wa hali ya juu. Jamani, kama mimi ni mweusi, unafikiri kila mwanaume anapenda mweupe? Unafikiri kila mwanaume anapenda mweusi? Si nilivyopewa mweusi yupo anayependa weusi. Nilivyopewa kuwa mfupi yupo anayependa mfupi. Mimi ni mrefu yupo anayependa warefu. Sasa kwa nini nisijiamini? Wanawake tumekuwa sababu ya kuiruhusu kuzimu itende kazi ndani ya kanisa. Narudia tena, wote mnaonisikia, nakemea wanawake wasiojitambua na kumpa nafasi shetani atutese. Mwanamke ni vizuri tujitambue. Tulithaminiwa na Mungu. Bila mimi hakuna mtoto. Huyo baba atampata mtoto peke yake. Na ndio maana Yesu alizaliwa kwa mwanamke tu. Hatuoni kama ni thamani hiyo. Yesu alizaliwa kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke una uwezo wa kuzalisha chochote kilicho cha Mungu na Mungu akatukuzwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Mimi kwa ukweli huwa nasikia uchungu sana. Huwa nasikia uchungu sana. Huwa nasikia uchungu sana. Mara nyingi sana ninapozungumza ushuhuda wa kwenda kuzimu au mbinguni, Mungu huwa ananifunulia. Huwa nasikia mawazo ya watu kwenye moyo wangu. Na ndio maana wakati mwingine najikuta sio mimi. Unamwona mtu mwingine yuko kanisani lakini anaigiza. Moyo wake yuko mbali na Mungu. Anawaza wakati mwingine yuko kanisani, yeye anawaza nyumbani maharage. Kweli. Uko kwenye nyumba ya Mungu, wewe unawaza mawazo ya ajabu. Kwa nini? Hatutambui wakati. Tunapokuwa kwenye nyumba ya Mungu tunatakiwa tuwaze kwa wakati ule mambo ya nyumba ya Mungu, na ndio maana tukitoka hapa tutatoka na uwezo wa Mungu. Lakini kama tuko kwenye nyumba ya Mungu mawazo yetu hayapo hapa, ni sawa na bure. Mtumishi wa Mungu, tuje tuendelee kuombea taifa. Tuendelee kuombea taifa. Lakini usisahau kumwombea mama yako ajitambue. Usisahau kumwombea baba yako ajitambue. Ngoja niwape siri moja jamani. Tunaweza tukawa tunakemea dhambi kanisani, lakini kanisa linaanzia nyumbani kwetu. Kanisa linaanzia nyumbani kwetu. Mama, ukijitambua hiyo familia imepona. Mimi nakwambia, hata kama kuna mdada mmoja, dada yangu, ngoja niwape ushuhuda kidogo, wanawake wote mnaolia ndoa ngumu. Kuna dada mmoja nisingemtaja. Huyo mdada mume wake alikuwa mlevi sana. Wakati hawajaokoka walikuwa wanaimba kwaya wote mahali fulani. Huyo mume wake kwa macho yangu nawajua vizuri. Huyo mume wake alikuwaga kila siku yeye anarudi usiku, na wakati mwingine akirudi kalewa anakojolea mpaka kwenye nanili, kwenye chakula, siku masufuria ya wali anafika anakojolea pale. Alafu akipanda kitandani, yule dada chumbani kwake ilikuwa ni siri kunanuka. Mwanaume akilala kitandani anakojoa kitandani, paka huku chini ya nani, chini ya godoro kuna funza.
Anaogopa kulitoa hilo godoro mbele za watu. Utasema nini kwa majirani zako? Na hakuna mtoto mdogo, nani anayekojoa? Mpaka kuna funza. Yeye anatafuta tu muda, anakwangua kwangua wale funza, anadeki kimya kimya huko ndani chumbani kwake. Lakini toka siku ile alipookoka, alijazwa Roho Mtakatifu, toka saa 12 mpaka kesho asubuhi yuko kanisani peke yake. Kanisa wamefunga wakamwacha. Ananena kwa lugha yule dada, na ni mtumishi wa Mungu, yupo pale Kahama. Hivi unajua kilichotokea? Baada ya mwezi mmoja Mungu akamwambia, Mungu, mimi umenichagua nikutumikie, nataka na mume wangu muokoe. Mume wake aliokoka mpaka leo. Mungu alimfundisha maarifa, namna ya kwanza kuzungumza na mume wake, namna ya kumwombea mume wake. Mungu akamwambia hivi, hakuna mwanaume mjanja mbele ya mwanamke. Niachie hapo. Tuendelee baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja amesikia kile Roho Mtakatifu anazungumza juu ya maisha yake. Mtumishi wa Mungu alikuwa anazungumza kuhusu ushuhuda na kila ambacho amekutana nacho siku alipochukuliwa. Lakini kubwa zaidi anazungumza habari ya kumaanisha katika wokovu. Kumaanisha katika wokovu. Mungu hapewi rushwa. Mungu hadhihakiwi. Pandacho mtu ndicho anachovuna. Wewe ambao umesikia ujumbe huu, hebu nikupe dakika chache kujichunguza. Kama kuna mahali pana shida, mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako. Kuna dini na kuna Yesu. Tunazungumza kuhusu Yesu, hatuongei kuhusu dini. Tunaposemwa mtu ajichunguze, sitaki mtu mwingine amchunguze mtu mwingine. Watu wakikutazama watakuona kwa nje na yawezekana wakakuhukumu tofauti na uhalisia. Ni wewe mwenyewe ndio shahidi wa maisha yako. Wala usiingie kwenye maombi kwa vile watu wanavyokusema. Ingia kwa namna unavyojijua mwenyewe. Tengeneze, tengeneze. Tumwambie Bwana tutengeneze. Walioko nyuma, hebu sogeni huku mbele. Chukua hatua, tuna dakika chache sana. Twende mbele za Bwana. Ja mwako
Nyumbani mwako Baba,
Haleluya.
nitengeneze, nitengeneze,
Mwambie Yesu akutengeneze mwenyewe.
nitengeneze Baba, naomba, nimekuja nyumbani mwako Baba, naomba nitengeneze, nitengeneze, nitengeneze.
Tengeneze.
Tengeneze, nitengeneze Bwana, naomba,
Weka mkono wako kwenye moyo wako. Funika macho yako. Tafakari njia zako. Utazame ukweli wa maisha yako.
nimekuja nyumbani mwako Baba, naomba
Yesu akirudi sasa hivi, utakuwa upande gani?
nitengeneze,
Kuna jinsi watu wanakujua, kuna jinsi Mungu anakujua.
tengeneze, nitengeneze
Oh, lamasakorobosaya.
Bwana, naomba
Nisaidie kusogeza viti nyuma. Nahitaji watu wote tusoge hapa. Piga tu hatua uje.
Nimekuja nyumbani mwako Baba, naomba nitengeneze.
Roho Mtakatifu anataka kugusa watu wake. Roho Mtakatifu,
Baba, naomba
tusimame wote mbele za Bwana.
nitengeneze.
Baba, naomba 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 nitengeneze. Baba, naomba
Baba, naomba nitengeneze.
Tengeneze, tengeneza kuwaza kwangu Yesu,
nitengeneze.
Baba,
Baba,
tengeneze Baba,
naomba
naomba
tengeneze,
nitengeneze.
nitengeneze.
Baba, naomba nitenge.
Naomba nitengeneze.
Inua mikono yako juu, funika macho yako. Chukua dakika moja ujihoji. Maandiko yanatueleza saa usiyoijua, saa usiyoijua, saa usiyoijua. Matukio mawili, mojawapo laweza kutokea. Saa usiyojua Yesu anaweza kurudi, au saa usiyojua huenda mwisho wa maisha yako duniani. Saa usiyojua unaweza kutwaliwa ukaipisha dunia. Daudi akiwa mfalme mwenye hekima, mpaka alienda mbele za Mungu akamuuliza Mungu, E Mungu, nijulishe siku zangu zilizobaki, nijulishe kiasi cha siku zangu. Najua alitamani kutengeneza zaidi, lakini ilikuwa ni siri, hakujua wala hakufunuliwa. Nani aijuaye kesho yake? Nani aijuaye kesho yake? Yesu anarudi. Duniani tunapita, duniani tunapita, makao yetu ni mbinguni. Ni kweli unayo safari ya mbinguni. Kwa nje una hekima. Ni kweli hekima ulionayo ni ya Bwana. Jihoji. Nuru iliyoko nje ndiyo nuru iliyoko ndani. Jihoji. Ni kweli umejitenga na dhambi? Jihoji. Ni kweli uko safi? Oh. Sema maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimesikia ujumbe wako. Huu ni ujumbe maalum kwa ajili yangu. Nachukua hatua sasa kuja mbele zako. Mimi ni mwanadamu, ninaomba unisamehe. Ninatubu leo, ninatubu kwa kumaanisha dhambi zote ninazozitenda, ninazozikumbuka na nilizozisahau. Bwana nisamehe, nitakase, nisafishe, nioshe. Yesu, niko mbele zako. Oh Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika kwa upya jina langu. Neno lako linasema kuokoka ni kila siku. Andika jina langu kwa upya kwenye kitabu chako cha uzima. E Bwana Yesu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, na kukubali wewe peke yako.
Namkataa shetani na matendo yake yote na mambo yake yote, na kukubali wewe Yesu, na kukiri hadharani kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Namkataa shetani na matendo yake yote na mambo yake yote, kukubali wewe kiri hadharani Mwokozi wa maisha yako.
E Bwana Yesu, badilisha maisha yangu, ondoa hili giza, ondoa hii tamaa, ondoa e Bwana, nitenge mbali na dhambi, nitenge mbali na majivuno, nitenge mbali na kiburi, nitenge mbali na kujiinua, nitenge mbali na dharau, nitenge mbali na matendo mabaya, nitenge mbali na matendo ya mwili, nitenge mbali na matendo ya dunia.
E Bwana, badilisha.
E Yesu, e Yesu, e Yesu, na kupokea kwa upya. Neno lako linasema, neno lako linasema katika Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, hata imekuwa, hata imekuwa, hata imekuwa. Oh. Oh. Sema kwa sauti, hata imekuwa. Mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, tazama yamekuwa mapya, tazama yamekuwa mapya. E Bwana Yesu, sulubisha dhambi zangu, sulubisha matendo mabaya juu ya maisha yangu, usulubishe mwili wangu, utengeneze mwili wangu ukupendeze wewe, pamoja na moyo wangu, pamoja na mawazo yangu ya kuelekea mfalme. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba tu. Hizi dakika chache nazokupa, shughulika na hiyo shida. Iko dhambi inayokuzinga kwa upesi. Shughulisha, shughulisha, shughulisha mwili wako. Msihi Bwana, msihi Bwana. Na lazima uende mbele za Mungu kwa unyenyekevu. Nenda mbele za Mungu ukiwa umeukubali ubinadamu wako. Nenda mbele za Mungu kwa kuiogopa jehanamu, kwa kuikimbia jehanamu. Jitenge na matendo mabaya. Yuko mahali hapa Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana, ingia ndani yangu. Tamka unachotaka kukiacha. Tamka unachotaka kukiacha. Sema naacha tabia hii. Najitenga na jambo hili. Sema, unajijua ni eneo gani umekuwa dhaifu. Sema, zungumza. Bwana anataka kanisa lisilokuwa na mawaa. Bwana anataka kanisa lisilokuwa na mawaa. Zungumza, unajitenga na nini? Na dharau, na kiburi, na uzinzi, na uasherati, na uchawi, na uganga, na kiburi, na wizi, na ujambazi, na masengenyo. Unajitenga na jambo gani? Unajitenga na nini? Unajitenga na nini? Sikiliza. Oh, yako mambo mengi ambayo yanatumikisha watu na watu wako kwenye vifungo vya mambo hayo. Na ndio maana akishajibu vibaya, akili ikirudi ndo anaanza kuwaza, kwa nini nimemtukana mume wangu? Kwa nini nimetukana? Kwa nini nimempiga mke wangu? Kwa nini nimezini? Kwa nini nimefanya jambo hili? Riamasakar likarobusaya. Umejuta mara ngapi? Na ndio maana umekuwa ni mtu wa toba kila siku. Na kuna wakati ulisema sitarudia, lakini ulirudia tena, ukarudia tena, ukarudia tena. Leo uko msaada wa Bwana, leo uko msaada wa Bwana kukusaidia, leo uko msaada wa Bwana kukusaidia, leo uko msaada wa Bwana kukusaidia, leo uko msaada wa Bwana kukusaidia. Kataa hicho hicho, kikatae, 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 kikatae. Neno la Bwana linasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Pinga shetani na matendo yake, mpinge shetani na zinaa zake na matendo yake mabaya, mpinge shetani na mawazo yake mabaya, mpinge shetani na tamaa zake mbaya, mpinge shetani na kila namna ya giza. Mwambie Yesu aingie ndani yako. Mwambie Bwana karibu ndani yangu. Mwambie Bwana Yesu karibu ndani yangu. Yesu aingie ndani yako. Mwambie Bwana ingia ndani yangu, nami niingie ndani yako. Bwana Yesu, ingia ndani yangu, nami niingie ndani yako. Ufanye makao kwenye maisha yangu, nami nidumu ndani yako. Bwana Yesu, nipe neema niishi maisha ya toba, maisha ya utakatifu, maisha ya hofu, maisha ya kukuogopa wewe. Bwana Yesu, panda roho ya ibada, ya kunyenyekea, ya kutetemeka mbele zako. Hebu mshukuru Mungu. Zungumza maneno machache ukiwa umesimama. Taka tuombee taifa letu. Labosika. Florence, nisomee kitabu cha Nyakati wa Pili. Taka tuombe kwa ajili ya taifa letu. Endelea kuwa rohoni. Tunamhitaji Bwana kwenye taifa letu. Nyakati wa Pili 7:14 hadi 16. Kuna kitu Bwana anataka kutenda kwenye madhabahu hii. Kuna kitu Mungu anataka kutenda kwenye madhabahu hii. Niombe wana TGN wote mpite hapa. La masaka. Bwana anataka kutenda jambo kupitia madhabahu hii. Wana TGN na wachungaji tulionao katika kongamano hii, naomba wapite hapa mbele. Wachungaji wote, wachungaji wote wasimikwa. Yuko Roho Mtakatifu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 hadi wa 16.
Nyakati wa Pili sura 7 mstari wa 14 mpaka wa 16.
Naam.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu,
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu,
watajinyenyekesha na kuomba,
naam,
na kunitafuta uso, na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni, na kuwasamehe dhambi yao, na kuiponya nchi yao.
naam, naam, ndio, ndio, ndio,
Sasa macho yangu yatafumbuka, na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
ndio, naam. Mpaka 16.
Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa,
Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa,
ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele.
Masaka.
Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima.
Naam. Tunahitaji kumwomba Bwana. Nyumba yake ameichagua na kuitakasa. Hebu tuliombee taifa letu la Tanzania. Tuombe kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Mchungaji pamoja na timu yote mliopita hapa, naomba tuizunguke hii bendera. Hii bendera tumlilie Mungu. Kanisa lote tuombe. Kanisa lote tuombe. Kanisa lote tuombe. Kanisa lote tuombe kwa ajili ya nchi yetu. Ikiwa watu walioitwa kwa jina wakimaanisha kama tulivyomaanisha, wakaomba na wakaombea mahali ambapo Mungu amepachagua, oh, Mungu atasikia. Tunahitaji kumwomba Mungu taifa letu liendelee kuwa na amani. Sema amina. Na ili liendelee kuwa na amani, viongozi waliopewa dhamana na Mungu kuliongoza taifa hili, pia Mungu awalinde na wawe na amani. Tuombe kwa ajili ya rais wetu, kwa kuwa yeye ndiye kiongozi wa taifa letu kwa mujibu Wa katiba yetu. Tunajua kwamba mataifa yote likiwemo la Tanzania ni Mungu ameamuru liwepo na Mungu ndiye kiongozi. Lakini Mungu ameweka uongozi. Kusoma katika kitabu cha Warumi ile sura ya 13, kila mamlaka imeamuliwa na Mungu. Horikarabasaya. Hebu wewe inua mkono wako elekeze mahali bendera hipo. Sema, e Mungu wetu, Mungu uliyejaa hekima, Mungu uliyejaa neema, Mungu uliyejaa kibali,
Mungu uliyejaa kibali,
Mungu uliyejaa uweza wako,
Mungu uliyejaa uweza wako, tunakuja mbele zako
tunakuja mbele zako tukiombea nchi yetu ya Tanzania, tukiliombea taifa letu la Tanzania.
tukiombea nchi yetu ya Tanzania, tukiliombea taifa letu la Tanzania.
E Mungu, umetutunuku na kutuheshimu na kutufanya tuwemo katika taifa hili.
E Mungu, umetutunuku na kutuheshimu na kutufanya tuwepo katika taifa hili.
Tunakuja mbele zako, tunalileta taifa letu, tunaliombea taifa letu pamoja na rasilimali zake.
Tunakuja mbele zako, tunalileta taifa letu, tunaliombea taifa letu pamoja na rasilimali zake.
E Mungu wetu, libariki taifa letu, ibariki nchi yetu, bariki e Bwana, ruhusu mvua zinazowezesha kuvuna katika jina la Yesu.
E Mungu wetu, libariki taifa letu, ibariki nchi yetu, bariki e Bwana, ruhusu mvua zinazowezesha kuvuna katika jina la Yesu.
Ibariki ardhi ya Tanzania ili tupe mavuno wa Tanzania katika jina la Yesu.
Ibariki ardhi ya Tanzania ili tupe mavuno wa Tanzania katika jina la Yesu.
Neema yako ya ajabu ilifunike taifa letu.
Neema yako ya ajabu ilifunike taifa letu.
Tunamuombea rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, tunamleta mbele zako.
Tunamwombea rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamleta mbele zako.
Mungu mulinde, mpe afya njema, mpe amani, Mungu mpe neema, uendelee kumpa kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mungu mlinde, mpe afya njema, mpe amani. Mungu mpe neema, uendelee kumpa kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ulinzi wako umzunguke yeye pamoja na wasaidizi wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ulinzi wako umzunguke yeye pamoja na wasaidizi wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Taifa letu la Tanzania liendelee kuwa moja, mihimili yote mitatu ifanye kazi ya kuwahudumia Watanzania katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Taifa letu la Tanzania liendelee kuwa moja, mihimili yote mitatu ifanye kazi ya kuwahudumia Watanzania katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakataa mabaya yote kwa rais wetu, kwa taifa letu, kwa jina la Yesu.
Tunakataa mabaya yote kwa rais wetu, kwa taifa letu, kwa jina la Yesu.
Majanga mabaya yakae mbali, magonjwa namna zote yakae mbali, vurugu za namna zote zikae mbali, hatari za namna zote zikae mbali, kwa jina la Yesu aliye hai.
Majanga mabaya yakae mbali, magonjwa namna zote yakae mbali, vurugu za namna zote zikae mbali, hatari za namna zote zikae mbali, kwa jina la Yesu aliye hai.
E Mungu wetu, mbariki rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na taifa analoliongoza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E Mungu wetu, bariki rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na taifa analoliongoza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Taifa la Tanzania liitwe kuwa ni taifa la heri, na iwe hivyo leo katika jina la Yesu.
Taifa la Tanzania liitwe kuwa ni taifa la heri, na iwe hivyo leo katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi mengi. Mungu akubariki sana. Rudi uketi mahali ulipo. Tunaamini imekuwa taifa letu liko salama. Oh. Basi wakati unaendelea kukaa, muda wetu umeendelea, nirudishe haraka kiongozi wa ibada atupe ratiba, lakini najua baada ya hapa tutakuwa na muda huo huo ambao tutapewa, tutumie vizuri sana sana, kwa sababu baadaye tutakuwa na ibada ya kongamano ya kuhitimisha kongamano. Tutakuwa na ratiba kubwa, tutakuwa na kipindi cha kuhitimisha kwa namna ambavyo kiongozi wa ibada atatupa ratiba. Kwa naomba tu uendelee kuwa rohoni.
Hili wingu tuendelee nalo. Endelea kuishi maisha ya toba. Endelea kumruhusu Roho Mtakatifu ndani yako. Endelea kufanya matengenezo ndani ya maisha yako. Endelea kufanya matengenezo ndani ya nyumba yako. Wazazi muendelee kuwa na matengenezo na watoto. Ibada za kifamilia ziendelee kwenye familia zetu. Tujitahidi kuwaita watoto wetu kuja katika ibada nyakati za usiku, ibada za familia. Baba au mama uliyeko mahali hapa, usikubali kwenda kulala pasipokuwa na ibada na familia yako. Wafundishe, waelekeze kwa bidii, maandiko yanatueleza. Baada ya kusema hayo, kiongozi wa ibada nikukaribishe sasa. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama amani ipo punga mkono namna hii. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumefikia, naogopa kusema mwisho. Tunahitaji kuwa na mapumziko kabla ya kuendelea na ratiba yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise na worship, naomba tumwe kazini, lakini watu wengine kwa neema ya Mungu atupe tu kupumzika kwa dakika chache. Najua wanaweka sawa mambo jikoni, na mtu yeyote ambaye anahitaji kwenda kujiweka vizuri, ukitoka tu mkono wako wa kushoto utaona kuna mahali unaweza ukajiweka vizuri, alafu na ratiba zote zikaendelea kuwa kawaida. Praise na worship, karibuni. Tunaruhusiwa hata kupata hewa kidogo nje, halafu tutawatangazieni utaratibu. Naona katibu amekwenda kuangalia na kuweka mambo sawa. Mungu wa mbinguni atubariki. Unaweza.